Ni time ya mwanamke na maisha. Alright, time ya mwanamke na maisha. And every Wednesday huwa na host wageni ambao wanazungumzia maswala sana sana maswala ya kike, maswala ya wanawake na uongozi, maswala ya wanawake na afya, maswala ya wanawake na ulimbwende, maswala ya wanawake na uongozi, maswala ya wanawake tu, maswala mengi tu. So today niko na mama mrembo. People say she's like my sister and actually she's my sister. Anaitwa Sonnie Touch. Kuna wale ambao wamemsikia, kuna wale ambao hawajamsikia. Tutamsikia kwa mara ya kwanza na atajiintroduce, atueleze yeye ni nani. Mara ya mwisho nilipo host Sonnie Touch, kuna title hakuwa nayo, but now she has it because ame advance masomo zaidi, amepanda ndege akaenda akarudi, all in the name of upskilling, which is very important because as a human being you have to grow. Amebobea katika masuala ya ngozi, msikilizaji. So Sonnie Touch, mbona niandike kwa wino ilhali kalamu ipo? So wacha nikupe fursa utueleze wewe ni nani na skin expert anafanya kazi gani? Karibu sana, Sonnie.
Asante sana, Ann. First and foremost nashukuru Mungu kwa kuwa hapa mara ingine. So my name is Sonnie Kamau, but known as Sonnie Touch. I'm a skin expert. Na deal na mambo ya ngozi. Naam.
Okay. So tukisema kwamba masuala ya ngozi, Sonnie, wajua ni watu wengi sana ambao huwa wanazungumzia mambo ya ngozi, unasikia kusema, "Oh, ngozi yako ni oily, yako ni bla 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 bla." But for you, I know you've gone back to school. Na ni mambo ambayo umesomea.
Naam. So mambo ya ngozi ni if you're talking about skin, the different types of skin. But kulingana na mahali tuko with the thing about skin from way back, you just always una advance. Manake especially saa hizi so much has been going on. Na hii ilianza kutoka after COVID happened. So that's why utapata kuna watu saa hizi hawawezi fahamu the difference between ngozi, skin type and skin conditions.
Ah.
Yes.
Kuna tofauti ya ngozi, skin type na skin condition.
Naam.
So situanzie tu kwa skin type, eh?
Okay.
Just the general basic knowledge ya skin types.
The basic knowledge of skin types.
Yes.
Now, skin type is ngozi yenye type of your skin yenye ulizaliwa nayo, of which, let's say, oily skin, normal skin, dry skin and combination. Kuna ingine ya tano yenye ni sensitive, but for me, zile miaka zote na experience yote niko nayo, if you're talking about sensitive skin, it's either you have rosacea or psoriasis. Watu wengi sana hata saizi ukiwauliza watasema, "My skin inakwanga sensitive, my skin inakwanga sensitive." But that's not a skin type. That's a skin condition.
It's a condition.
It's skin that has been sensitized through so many products zenye mtu, let's say mtu ako na chunusi, but sasa kwa ile tu njia ya kutaka ku get away ya kutibu, unachukua hii product, unachukua ingine, unachukua ingine. So in the process you find yourself you've compromised your skin barrier. So at the end of the day unabaki na sensitized skin. And the thing about sensitivity ya skin, it could go all the way deeper because skin is deep.
The skin is deep, yani iko huko ndani.
Si ili tu watu wanaona hapa tu juu juu.
Iko na Layers, yeah.
Skin is like a book. Iko na layers. And this means utapata through these layers ume compromise even your skin structure. So utapata kuna wale watu in the process, yes, ume repair your skin barrier, but there's a whole structure yenye iko underneath that skin. And so utaishi kusema, "My skin type is sensitive, my skin type is sensitive." In fact, if you're out there and unasema skin yako ni sensitive, high chances are that is a sensitization, which is a condition. And up until you treat it, hakuna venye uta end up with understanding even your natural skin type.
How to understand.
So skin type ni ile ulizaliwa nayo. Like oily skin people, utapata walizaliwa na sebaceous glands zao zina produce more oil.
Mafuta mengi kwenye ngozi.
Mafuta mengi compared to mtu mwenye ako na normal skin type, mtu mwenye ako na combination skin type na mtu mwenye ako na dry skin type. So skin type ni ile ulizaliwa nayo. Alright? Hizi zingine.
As we grow up, unapata uko you want to try this, una explore na vitu mingi, ndio you end up now with that sensitization condition. Yes.
Hebu tuambie kidogo, Sonnie, kuhusu ngozi ambayo ni dry, dry skin inakaaje?
Dry skin is an ashy skin. Haina mafuta. The person mwenye akona dry skin ana feel the skin is tight. Hata ukifanya nini, imekauka.
Imekauka.
Now is dry skin inaweza kuwa pia ni maji mali unatumia, maji yenye unatumia, upate uko na maji ya chumvi, hard water. Unaona pia itaenda kustrip off your natural oils. Yes. So at the end of the day, if naturally uko na dry skin, you'll end up na more dry skin because mwili yako pia it's not producing as much oil kama mtu mwenye ako na oily skin. Yes.
Juzi nilikuwa nauliza wanaume, jamani wanaume, mbona hampendi mafuta? Mbona hampendi mafuta kwenye miili yenu? So am I wrong, Sonnie, kusema kwamba ngozi nyingi za wanaume ni dry, they have dry type of skin?
I think that part is so funny because in my world I always feel like there are two types of worlds ikikuja kwa wanaume. Kuna wale wanaume wanajipenda.
Wapo.
Wanaelewa umuhimu wa ku oil their skin, wajua kufuata proper diet, kuhydrate. Kuna mwanaume mahali hata saizi bado ni ngumu kunywa maji, lakini kunywa maji anakunywa maji juu ameenda gym.
Anasema mwanaume ni kukauka. Hizo tabia tunaachia wanawake.
But the thing is, the truth is, venye tunakula chakula ya tumbo, mafuta ni chakula ya skin.
Is true.
Unaelewa?
Yeah.
Na if you don't apply any oil kwa skin yako, una encourage aging.
Ah, unazeeka haraka.
Unazeeka haraka. Your skin becomes so dull. Think of yourself when you're hungry. It's either you're fatigued, hauna moods. Now that is your skin. And ndio maana utapata watu wengi skin zao zimeparara.
Kwa hivyo onyi paka mafuta.
Onyi paka mafuta.
Haijalishi kama wewe unaenda kwa garage ama ni jua kali ama ni kwa ofisi.
Haijalishi. Haijalishi, but then I encourage people, like, make sure you have a skin expert mwenye anakuguide. Usiende tu uchukue mafuta useme ati wacha nipake hii, wacha nipake hii. If you can focus so much on the skin part, right now I would discourage people, and it's something yenye nasaidianga my clients ku understand. Mahali tumefika and skin type za before COVID, you could easily detect your skin type. I remember even I think to check up na tukafanya shoot tukasema if you have a normal skin type, uende ukaoge, after shower give it a few minutes and then your skin will reveal itself. Where we are seated in 2025, I discourage that. Reason being, there's a big percentage of wale watu wako na sensitized skin. So right now it's more of skin condition than skin type.
Than the skin type.
I have a lot of repairs with clients wenye wamekuja kuniona. Mtu anaenda mahali, unapatiwa product, unaambiwa hii ni ya skin type yako, na huyu client alikuwa ameanza kuchukua products zingine uko online. Umepata mtu anauza, hana ujuzi wa skincare, hajui anything to do with skin anatomy, its functions. But because ya ile confidence anauza nayo, uko zile za "I think this one anaelewa kitu amefanya."
Anaelewa kitu ambacho amefanya, yes.
Lakini amechukua Mwakenya Google. You understand? So You fall in that trap thinking that huyu mtu anaelewa kitu anafanya, but skin is deep.
Anauza.
So at the end of the day, hata kama ulikuwa na hiyo dry skin, you end up with the wrong product. I have had clients with oily skin. Naturally walizaliwa na oily skin, but mtu akikuja kwangu, skin ina peel.
Inatoka kama nyoka.
Ina peel, like it's so dry. Juu ya zile vitu amekuwa akipaka. So what do we do? We carry out consultation thoroughly and then I make sure I stabilize that skin. And then from there sasa we wait for skin to reveal itself. Alafu oily skin yake ikikuja back, now that's when we get the products now that are meant for oily skin. Okay?
Yes.
The thing about people when you're na oily skin, this thing I keep seeing even on social media, it's like you're not supposed to have oily skin. In fact, ni kama Dhambi.
Ni kama ni dhambi kuwa na ngozi kuwa na mafuta.
And people don't know wale watu wako na oily skin ndio watu hata huwa hawazeeki haraka. Okay? So the thing is, you are supposed to regulate that oil but not block it.
Unaelewa?
Mhm.
That's how God created you. So best you can do is make sure you have the products zenye zina control your oil. But si ati ni kumaliza ati now you're not supposed to sweat. Yes.
You're supposed to sweat, Sonnie. Now, Yeah, but tueleze hivi Sonnie, because kuna watu ambao watakufikia ndio Na other skin experts, na kuna watu ambao hawatakufikia.
You are. Naam.
Na mtu ambaye anauliza sasa, because sitaki ku affect my skin barrier and I want to have a normal skin care routine ikiwa tu kwa nyumba kama mwanamke ama mwanaume, na vitu ambavyo easily I can afford pale nyumbani, na nihakikisha kwamba ngozi yangu kama nilizaliwa ikiwa normal skin ama dry ama oily skin inabaki ikiwa hivyo. So ni vitu gani ambavyo mtu anaweza kutumia tu, the affordable within the house setup?
Within the house setup.
Yes.
Let me be very, very realistic. As I've said, mahali tuko, skin surge ilianza kwenda juu during COVID. And up until now, it's still, I think, one of the leading industry worldwide.
Na ni kwa nini? Kwa sababu ya matumizi ya social media?
Exactly.
Okay.
Okay. So they're saying there's a lot of money in beauty. So you find even the biggest investors wako in beauty, wa invest sana kwa beauty. Now this person, what I can advise them is the only thing that can save you is consultation. And ndio maana na encourage watu, do not ignore consultation. I have had so many clients who've come na ile yenye wanafikiria it's their primary concern, to me it's actually not. So ile mimi na consider the primary concern after consultation, sasa primary concern yake tutaweza ifikia like in the next second month or third month. Unaelewa?
Yeah.
Because watu, there's a whole percentage wacha tuambia watu kweli. Na hii kusema ati wacha tu nichukue hii, uki ignore your consultation, it's going to cost you more. So I would encourage someone, save for consultation and it will save you so much. Yes.
But not everybody is able to consult. Some people are listening to you from Turkana, from Lodwar. Yeah, mtu anauliza, jamani, siwezi tu nikatumia tu sabuni tu ya kawaida na maji warm na pengine hatutataja brands because they have not paid to be mentioned, eh? Just the normal basic routine from a house, eh? Na maybe moisturizer ambayo iko na maybe vitamin E.
We do virtual consultations. Okay. We even have clients abroad. Okay. I know there's that thought of consultation is expensive. And kama mimi mwenyewe nimeweza kutoka hapa kwenda Ulaya. Si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Ni kujituma. You understand? The thing is just be intentional. Juu sahi hata nikikwambia uchukue sabuni, juzi for some reason kwa nyumba my lady, I think akasahau kusema sabuni zimeisha or something. Akasema, but si kuna shop hapa chini, akaendea. Me, to my surprise, kipande tu ile najua kutoka sijui lini ilikuwa na scent.
Sabuni za kipande zina harufu siku hizi.
And I was very shocked mpaka nikajiuliza, kwani the last time hata nilishika sabuni ilikuwa lini? You understand? Like ziko na scent. So hata nikikwambia chukua hiyo sabuni ya kipande or anything, bado sikusaidii because it's already perfumed. And let's say you have this dry skin on your perfume na uko huko sijui Lodwar, Turkana na hiyo jua, I'm causing more harm
Unaharibu ngozi ya mtu zaidi.
Na kuharibu ngozi yako zaidi. Na ndio maana na encourage watu hiyo consultation, save as long as you're intentional. Hata Mungu anatuambianga, if you believe it, you will get it.
You'll get it.
Yes.
All right. Wacha tuzungumzie mambo ya skin bleaching, Sonnie. What's your take on skin bleaching? And actually kuna mtu ana skin bleaching, kuchubua ngozi. From a skin expert's point of view, hiyo ni nini?
If I don't know if I can use this word, but it's more of skin cult. And there are reasons kwa nini watu wana bleach. Wengine watasema ni juu I want to brighten my skin. Alafu akianza ku brighten, it's like a journey. They don't stop.
It's addictive.
It's addictive. And then these harmful agents you're using, they become so dependent na ngozi yako. So ukijaribu kuacha unashindwa. And also the people, I've also seen that people don't know how to differentiate between skin brightening, lightening, And whitening.
Whitening.
So brightening ni ile ngozi Mungu alikuumba nayo.
Hiyo ni whitening.
No, nataka kuexplain brightening.
Yes.
Ile ngozi Mungu alikuumba nayo kama sisi sasa. Aya, tuambiani, wacha twende zetu Mombasa.
Twende Mombasa.
Twende Mombasa. We go Fine.
Mimi na wewe.
Environmental damage hits us a real good one. Tume come back with a tan. So unaona sasa hiyo tan.
Umechomwa na jua Mombasa.
Yes. Ama hata huku Nairobi, but uko kwa field work. You don't wear sunscreen, you don't have a good regimen. Na hata hivyo hauvai kofia kuzuia jua. So you'll get that tan. Now utaangalia parts zingine za mwili yako, shingo, uso.
Wewe niulize, mi nilienda Mombasa wiki 2. Ai, nikaangalia Anjogu, huyu ni mtoto wa mama. I was a different person.
Yes. So venye ulirudi, si unaona with some time na ile care you took,
Nikarudi kwa original ngozi yangu, rangi yangu.
Now that is brightening. Taking your skin back to its original shade. Okay?
Yes.
Lightening, whitening ni mkorogo.
Ni mkorogo.
Mkorogo.
There are no two ways about it.
There's no way two ways about it. The only difference is whitening ni kama ya Michael Jackson.
Michael Jackson.
Yes. Ona venye alikuwa.
Alikuwa mweupe sana, he was too white.
Exactly. Whitening. Lightening ni mkorogo, but haijakufikisha kwa hiyo level ya lightening. But at the end of the day, bleaching is bleaching. And bleaching iko kwa hiyo sasa lightening and whitening. And I would discourage anyone to ever do it. I have so many cases zenye again na repair. And there are people who found themselves in this situation unknowingly. Ngozi yake ilianza na chunusi, kidogo kidogo akapata black spots, and family members wakarecommend mafuta. When unaenda town unaambiwa, "Sister, sister,
Auntie, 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 mafuta, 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 mafuta.
Mafuta, mafuta." So long story short, akabaiwa hiyo mafuta, akakuwa akitumia. Unajua zinakupatianga results haraka. Umeona watu wenye wanatumia mkorogo? Have you seen how smooth their skin is?
Wanjiru, 2 weeks ago ulikuwa color A.
Exactly.
Wanjiru, what happened to you within 2 weeks actually?
Yes. They give you like Instant results.
instant results.
Alafu sasa unafurahi. But chenye uelewi ni every single day una apply, you're damaging your skin. And then there's ingredients zenye zinaingia kwa bloodstream yako. So at the end of the day, every day you're waking up to damage that skin. Alafu juu hizi products zimekuwa, ngozi yako haiwezi kabila. So you continue, you continue, you Become, yeah, I normally say you become a slave to those products.
Dependency.
And inakuanga na madhara mengi sana. Some of the things that people never talk about is insomnia. Watu sijui kama wanalalanga.
Inasababisha kutolala?
Yes. Irritation. Okay, juu their hormones, they are highly compromised. Think about yourself. You and I, and mwanamke kwa siku zake za mwezi, unapata your hormones zinakupeleka mbio.
They are all over.
They are all over. Na hakuna kitu umecompromise mwili yako nayo. Now think about these people who've compromised their body.
Ni ukweli.
So kitu kidogo tu unapatanga tu mtu ako so irritated. And that's why you'll see some of them hata wakiziuza uko online, Wako na hasira.
Wako na hasira.
But si kupenda kwao, juu hata wenyewe wanatumia hawajui Ni madhara.
Ni kweli. Ina fluctuate the hormones.
Ina fluctuate the hormones. And then it gives you this ka flawless skin. Ka super fine like texture flawless skin.
Ni kama Glass.
And that's why I tell people, just because umeona mtu na flawless skin, not every flawless skin is healthy. Huyo mtu amue kuacha hizo products saa hizi, they will experience something called dermatitis, hives, wanajikuna until they get that product ndio wapake because of the dependency yenye iko na ngozi yao. So bleaching, at the end of the day, unajua, I think, Ann, kuna mahali nafikanga na unaona you cannot control it. So I take it back to parents. Tuna work very hard.
Wazazi.
Wazazi. But the question is, do you tell your child every single day, "I love you, you're beautiful"? Do you hug them? Because most of these people who are bleaching, word love walisikilia university or college. All right? Hawa ni watu wenye walizaliwa na dark skin. Umefika college, university, a dude Amesema "Ks, ks," lakini the ks mna turn black and nini ana the The light skin.
The light skin.
So the societal pressure pia, wanaume pia wanachangia, jamani, unaelewa? Because yule msichana pia anataka feel ako beautiful.
Ni ukweli.
So if you sit down with these people who bleach, atakwambia confidence.
Esteem issues.
And when you're desperate, when you're desperate and you want a solution and you've gotten something that has really, really boosted your confidence, ni ngumu kuiacha.
Ni ukweli.
So si hata wenye wanatumia, it's not like they don't know it's harmful, but it's already, some of them, too late for them to come out. So I encourage every parent, let your child hear the word "I love you" from home, whether you're a dad, a mom, a guardian. Chukua jukumu. We are working so hard to put food on the table, but the end of the day uko kwa nyumba moja na mtoto, lakini hata mtoto hujamuuliza, "How was your day?" Hujui ni nani alimwambia you're not even beautiful.
Yes. Kule nje.
Kule nje.
Anaambia we ni mweusi, we ni mweusi.
Exactly. Alafu unaona enzi zenye tunaishi, it's not like when we were growing up, and sisi siku zetu tukigrow up hakukuwa na TikTok na mtandao and all this stuff.
hakukuwa. Okay, we are still young, but hazikuwa.
Yes, we're still very young. As in, hizi ni vitu zimetoka, I think, like 10 years, 20 years ago.
It is true, yeah.
You understand? So watoto wa siku hizi wako na information hivi.
Yeah, they do at their fingertips.
I've had teenagers who come to me, of course wameletwa na wazazi wao, lakini kwa consultation sometimes I like to sit with them. Nasikia mtu ananiambia, "I saw you on YouTube." Unaelewa? Nimekuanga nikitaka kukuja juu nilianza kupata acne, lakini mama anasema tu ni adolescence.
Huu ni mtoto anakuambia sasa.
Huu ni mtoto ananiambia. And I've also seen the confidence of when I talk to these kids and I've put them under treatment, the pride of saying, "I have my own skin expert in school." Unaelewa? So that is where you want your child's confidence to come from. They have someone who is knowledgeable mwenye wanaweza fall back to. But ukimwachilia tu hivyo, internet itamtibu.
Ni ukweli. Sasa kama hizi wale watu ambao wamebleach zaidi, Sonnie, na mtu anafikiria kwamba guy, I cannot go back, kuna unaweza kureverse the effects of bleaching?
It depends with the strength of these bleaching agents and mentally. I tell people, in as much as we deal with skin, skin is more mental. Okay, the thing it's hao watu wa kubleach ni kama unaona wale watu wanaenda rehab. Huyo mtu lazima akuwe ako ready. So kuna those cases you can reverse, kuna cases that you cannot reverse. Like likes of someone that niliona ame kill melanin yake kabisa completely. Huyu itakuwa ngumu ku reverse. And I want to believe at some point alikuwa anataka ku reverse lakini akashindwa. Because withdrawal effects zake ni they're very tough.
All right. Okay. Wako na maswali mazuri sana, Sonnie. Sijui tuanze na yule alisema kwamba hajapaka mafuta kwa uso wake for 10 years, kwa miaka mingi sana. Inaweza kuwa na madhara yoyote?
Yeah. Hiyo aging itakusumbua haraka sana. Because haujakuwa ukifeed ngozi yako ile kitu inahitaji.
Atazeeka haraka.
Atazeeka haraka. Because umeiachilia tu. How we you're not nourishing it.
Hainourish.
So at the end of the day, anza kupaka mafuta.
Anze saa hii.
Anza saa hii.
Hata si kesho.
Anza tu saa hii. Bro, kwa nini hujapaka mafuta?
Bro, ni nini?
Eh, bro.
Ingia hapa. Huh? Toa mshipi, tutandike wewe kidogo.
Tutandike wewe, because that is ignorant.
Na kunywe maji. Yeah. Anzia tu sahi sahi. Haya, kuna huyu mwingine amesema nini? Umeelewa huyu mwingine?
Yes, amesema akipaka mafuta ana ngozi yake ina peel.
Anatoka ngozi.
Yes, now this could be an allergy or a reaction. Na sasa hii again utapata labda anatumia the wrong oil. Okay, ndio maana naambianga watu self recommendation itakuacha na shida mingi kushinda hata ile concern ulikuwa nayo. Naam.
Aha. Mwingine, this is Sylvia, ameuliza mambo na bleaching. Rafiki yake amebleach, anataka kuacha, na tutaji brands tafadhali.
Naam.
Akijigwara ana whatever, anatoka vidonda.
A skin thinning. It's because now skin yake ime thin. And hii ni juu We don't know ametumia for how long. You see?
Yeah.
So the longer ametumia ndio imemsababisha, because whatever amekuwa akitumia, it has penetrated all the way to the bloodstream. So hii ni kesi ya withdrawal. Okay, and ningeomba ajaribu kupatana na sisi kwa mtandao, tutaweza kumsaidia. Yes.
Atasaidika. Actually, I've seen
Atasaidika. Hakuna kitu tutamwambia ati ufanya hii. No, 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 now that's a journey.
Lakini ache yale mafuta ya kubleach, ache
Again, Naweza taka apatane na sisi ndio tujue ametumia for how long.
ama apunguze.
Alafu sasa hiyo ndio itatusaidia kujua the plan, because every bleaching case, the treatment yake pia ni tofauti, na plan ya kuiacha pia ni tofauti, because at the end of the day you don't want to shock the body, because the withdrawal effects can really put a toll on them.
Ni tofauti. Aha, interesting.
Yeah.
Me, I love the way unakuanga passionate na mambo ya ngozi. Yani, my friend, si kitu tu cha kuuza, tunauza mafuta. Ah, ah, for you it is very very serious.
I'm very intentional about skin. I would say it's a calling. I think that's why I Yes, I do it differently.
For you it's a purpose.
And you see, a purpose is not like just you're doing a purpose. It's what you do to people. Unajua, ndio, but all in all I thank God.
Nimekuelewa. Number two, kuna moja anasema kwamba kubadilisha body lotion, yale mafuta ambayo unapaka kwenye mwili, ina affect ngozi yako, Sonnie.
Kupaka mafuta kwa mwili.
Kubadilisha.
Kubadilisha.
Hii wiki yako na mafuta fulani, anaona, ah, this one is not working, anabadilisha. Kubadilisha two body lotions, does it affect your skin?
Yes, it does. It does. I tell people, I was actually having, I put a post the other day, nikasema, let's stop exploring with our skin. Explore na wigs, weaves. Ukienda kufanya manicure pedicure leo paka color ya green, kesho amka paka ya blue.
Na eyelashes.
But when it comes to skin, be intentional. And I wish people knew. Unajua there's so little knowledge in skin. Na naona watu wanaitake so lightly out here, and especially on social media. Unaelewa? People, do your thorough due diligence on the expert mwenye unajua atakusaidia, even though pia siku hizi pia experts wengine Kila mtu sahi ni expert.
Kila mtu ni expert, hata mimi ni expert. Ni ukweli.
Unaelewa? Kuja kwangu, get us through our social media, tutakusaidia. Lakini yes, the answer is yes. It can affect you. Why? Because hii lotion unachukua, hujui, huelewi ingredients zake. And also saa hizi, again, the world of ingredients has changed. Utapata ingredient moja iko na majina kama 10. Unaelewa? So it's only an expert mwenye ako intentional na kazi yake ataweza kukusaidia, but not just any expert. Hata our experts, tiptoe with them.
Yeah. Be very careful.
Be very cautious.
All right. Na huyu ambaye anasema anatumia kojic acid cream kwa dark knees and inner thighs. Is it safe?
Sasa hii kojic alitoa wapi? Iliformulatiwa wapi? Maana yake unajua siku hizi watu hata wanaformulate vitu kwa nyumba, Alafu, jikoni, alafu anasema ni soap, si ndio?
Jikoni. Kojic acid cream. I think maybe ni soap maybe.
Okay. I wish angefafanua 'cause kuna soaps pia zenye zimeandikwa ni cream. First and foremost, I need people to understand if you have any pigmentation, and I'm saying this with a lot of respect. I have seen some experts say that ati kojic soap itakutoa black heads and pigmentation. That's a soap.
That's a soap.
I want you and I to think deeply here. A soap, much it can stay on your skin? It's a minute. And then unai rinse off. By the time pigmentation ina appear on the surface of your skin, it did not happen overnight. So how is this rinse off product is going to treat that? If labda your product haina likes of hydroquinone and all this mercury and steroids in it, that at the end of the day itaanza ku accelerate your cells. Unaelewa? So you don't want to put yourself in such situations.
All right.
No.
Sawa. So for next time tutaona vile ambavyo tutahandle, msikilizaji, but maybe we can have your numbers on in case of any question on matter skin tunapomalizia in the next 2 seconds, msikilizaji. Then habari za sasa mwendo wa saa 6 kamili, usicheze mbali. How can we reach you, Sonnie?
We can reach us through our social media handles, Sonnie Touch Wellness Center On Instagram is skincare_SonnieTouch and our contacts ziko hapo.
All right.
Yes.
Thank you, Sonnie. See you next time.
Nimeshukuru sana.
Thank you for your time.
Thank you so much for having me.
Tuko mbele pamoja.